Halmashauri ya Handeni hoye! Nilichofanya leo ni kuweka jiwe la msingi, kazi iendelee. Wakati huo tayari kazi imeshaanza, huduma zimeanza. Najua mlianza kwa kusuasua na imefikia hatua tumewekeza fedha hapa juzi juzi, kuanzia mwaka 2021 Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ameingiza fedha, mabilioni ya fedha yamepanua panua wigo, imefika hapa. Tumepata zaidi ya bilioni 3, 4, 5 hizi ambazo zinajenga ndio hospitali na bado halijaisha. Na wewe mwenyewe leo hii nimekuja nimeangalia hospitali hii, mimi nikisema hii inakaribia bombo nitakuwa nasingizia. Wewe hospitali mkubwa kama huu si bombo hii. Na nyie sasa mnanufaika kwa kila halmashauri kuwa na hospitali, mnakuwa na halmashauri yenu ya wilaya ya Handeni ambayo ndio dude limekaa hili mnaliona hili. Nimekutana madaktari, kwa kweli nimewatia moyo. Kwanza ni wachache, wako 47 kati ya 227 wanaotakiwa, lakini na wao wamejigawa vizuri, wanafanya kazi yao. Hata hivyo sijapata malalamiko, nimetembelea kwa wagonjwa. Inawezekana mtu mmoja alikwazwa, lakini lazima mjue kwamba hapa madaktari wetu ni wachache, wenye mahitaji ni wengi, na kila mmoja anamtegemea daktari huyu huyu. Tuendelee kuwatia moyo madaktari wetu. Nimezungumza na mama mmoja pale wodi ya wazazi. Maeneo mengine nikipita huko wagonjwa wasiti kusema ukweli. Hapa mimi nimekuja sikupokelewa vizuri, hapa mimi nimekuja nimeanza kufokewa, hapa mimi nimekuja mpaka sasa sijamuona mtu. Hapa tumekuta nesi yuko hapa hapa anamwangalia mama mjamzito, anafuatilia mtambo ule kuona mwenendo wa kupumua kwake. Hili jambo kubwa, lazima tuwapongeze madaktari, tuwapigie makofi, tuwatie moyo, waongeze kasi zaidi. Kwa madaktari wetu wa hapa Handeni, popote mlipo, pamoja na daktari wenu mkuu, endeleeni kufanya kazi yenu. Mahitaji ya Watanzania ni makubwa kuliko idadi yenu, lakini serikali inatambua uchache wenu, itaongeza madaktari ili kuongezea nguvu ya kufanya kazi. Mahitaji ya madaktari hospitali yenu hii ni 247. Idadi ni kubwa, nataka niwape faraja. Mheshimiwa Dr. Samia ametupa vibali vya kuajiri madaktari 5,000 watasambazwa kila halmashauri. Mheshimiwa Naibu Waziri, si umeiona hospitali? Umeona mdude huu? Hao wengine walete hapa.
Mama kasema kazi iendelee. Mama kasema kazi iendelee.
Mama kasema kazi iendelee na iendelee kwa ubora.